Yes, si ana flirt around eh? Anawachekea chekea mademu wengine ukiwa uko naye tena hata bila aibu, anaona poa tu, na wewe unamwambia, lakini bado anaendelea tu kuflirt around. Anawachekea chekea. Afu wewe kuna mtu yuko pale anakutongoza na anakupenda, ni ile anakupenda kiukweli kabisa, ni unaona hii ni genuine love, na wewe umeng'ang'aniana tu na huyo lover boy wako hapo. Wewe shtuka, hebu anza kama kumpotezea hivi, fungie kurasa alafu uone, alafu utaniambia. Yani ignore sasa hivi, usimuulize wala hata usimwambie, wewe mwache tu endelee kufanya kila kitu anachofanya, mwache endelee kuchekacheka na mademu wengine. Ukiwa uko naye anakukosea heshima, afu na wewe unachukulia poa, au unamwambia na yeye anaichukulia poa, chana naye. Hebu na wewe jifanye kama uoni anachokifanya, na wewe pia hebu cheza na ule upande wa pili ambao unakutaka. Have dinner, pata kinywaji, hata kama una feelings naye. Alafu ukikaa jiulize ni nini unachong'ang'ania kwa huyu mtu ambaye anakukosea heshima. Alafu unajiuliza, je, nikiwa na huyu mtu ambaye ananipenda huku na naona kabisa ni kuna mapenzi ya kweli, utapungukiwa na nini? Kwa nini unapenda the wrong thing kwa yule mtu ambaye uko naye? Kwa nini usipende kitu ambacho ni sahihi? Usiangalie mwonekano, usiangalie maneno anayokuambia, angalia moyo wake na matendo yake kwako yako vipi, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vinazungumza zaidi. Sitaki kuamini kwamba kuna mtu ambaye anaweza akawa na